Assemblies of God, na ninataka kuongea juu ya matatizo iliyo katika dunia, kwa sababu Mungu wetu anajua mahali popote palio mwanadamu aliumbwa na mfano wa Mungu. Na hapo ndipo ninataka nizungumzie leo, na kilio changu ninalia juu ya dunia, si Kenya peke yake, kwa sababu kila mahali sasa ni wakati shetani ameinuka na kulete maugonjwa ambaye ya corona ile ambaye watu wamelia katika kila kona Kenya, kila mahali popote, dunia yote sasa iko katika masumbuko na kilio. Kwa hivyo hiyo ndipo ninataka niongee, niambie wapendwa, mahali popote palio mwanadamu na kila dunia, siku ya leo ni siku ambayo tumewekwa mahali hatari. Hatuna wakati ya kuingia katika makanisa, lakini neno la Mungu haikai kwa kanisa, maombi haikai kwa kanisa. Maombi ninataka niambie wachungaji ambaye sasa wako na nafasi, ili tukaweze kushikana mkono, tuombe, tupigane hii vita ya dunia. Sasa sisi ndio wakubwa ambao tunaweza kufikia, kwa sababu Mungu wetu ni wa dunia yote, na sisi wachungaji ni watu ya dunia yote. Mahali popote nikienda, hata nikienda Amerika nitaongea ile neno ya Mungu. Mwamerika akiingia Kenya ataongea ile neno la Mungu. Nikienda Tanzania nitaongea ile neno la Mungu. Kwa hivyo sisi wachungaji, ninataka niseme sisi ni watu ya dunia yote, na kila mchungaji ana mamlaka juu ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo ndivyo ninasihi wachungaji tushikane mkono, angawa hata ikiwa Mungu akai ndani ya kanisa, sisi wateule wa Mungu ndipo tuka na neno la Mungu na ripoti za Mungu, na manabii watatoa unabii katika kila kona ya dunia. Ninatazama nikaona watumishi wa Mungu wakati ambaye walikuwa wanafungiwa kuomba, wengine wakawekwa kwa pango, wengine wakafungwa kila kuhangaika na mapiko ya kila aina. Lakini Mungu siku moja alikuja na hata watu ambaye walituma watumishi wa Mungu katika pango na wakaweka moto huko, walienda wakaangalia Mungu anakaa kwa huko, wakakuta Mungu hapo huko ndani akiwa anayandalia kukaa huko na watu yake. Wale ambao walikuwa wanafikiri wanamaliza neno la Mungu, haikisha kazi la Bwana ilionekana. Na siku ya leo ujue wewe mwanadamu uko juu ya mkono wa Mungu muumba ambaye alikuumba, na hata serikali yetu iko katika mkono wa Mungu. Tunataka tutii vile ambavyo waliopanga waliosema, lakini tunaomba Mungu afungue milango, kwa sababu hawa hawezi kufunga. Wakifunga wanafunga makanisa, lakini roho zetu, hata nikiwa kwa kitanda ninajua nitanena na Mungu. Nikipanda pale juu kwa mlima nitanena na Mungu. Hapo ndipo ninasoma katika hiyo kitabu cha Isaya mlango ni wa 60, ile ambaye Mungu anakuwa nuru na anaenda kuondoa giza na watu wote ambaye walio katika mataifa. Hiyo kitabu kinanena juu ya mataifa. Taifa sasa ninasikia iko na kilio. Na wapendwa, mimi niko na huzuni kwa sababu ninajua hata hapa kwetu Kenya kuna watu wetu ambaye walio katika kila nchi. Watu wetu wametambaa kila kona. Na ni lazima wapendwa tushikane mkono na kuomba, ili ndiposa tulilie watu wetu walio katika nchi, watu walio katika Kenya, serikali yetu, naye tukakuwe pamoja na ikakuwa na huduma pamoja nasi. Kilio tunalia wapendwa, hatulii kwa sababu ya sisi, tunalia kwa sababu ya watu ambaye waliolashwa katika hospitali katika hii ugonjwa inaitwa corona. Corona siamini kama ni ugonjwa. Mimi ninaamini ni pepo mchafu, na ninajua kwa uwezo wa Mungu corona itakuja kumalizika, haitaishi. Hii ni kitu kinapita, tusianze kutetemeka. Wapendwa, usilie, lia kwa Mungu. Ukilia kama mwanadamu, Mungu ataenda mbali. Tulie kiroho na Mungu atasimama nasi. Kwa hivyo ndipo ninasema twende na kusimama.
Na kulilia kila taifa. Kila taifa sasa iko na kilio. Na sisi watumishi wa Mungu ni wakati wa kuamuka ili tuite Mungu, kwa sababu najua Mungu atanisikia kwa haraka. Wakati aliniita nikiwa mimi, nikiwa askari wa jela. Lakini siku ya leo mimi ni askari wa Mungu. Na yote nitaitambua ya Mungu iko na nguvu, kwa sababu ilifanya nikawaza askari, nikaingia askari. Ujue kuna huduma inakuongojea ya Mungu, na wakati ambao unapewa kazi ya askari, wewe unapewa kazi ya askari uhudumie watu ya Mungu, na ndipo uwe na huruma na uwe na matendo. Siku moja nilikuwa askari na nilikuwa nikipatana na watu kama wewe, lakini nasema tusimame na tusimame na amani, tuombe pamoja. Hata askari wanastahili kuokoka ili tuombe pamoja. Niliokoka nikiwa askari na nikafurahia na waleo, na sikuwaza kazi kwa sababu nimeokoka. Niliwaza kazi vile Mungu aliniita. Hata ukiwa umeokoka utafanya kazi na utafanya kazi na haki. Biblia inasema walio wenye haki ndipo wataona ufalme wa mbingu, ndipo watapata baraka kwa Mungu. Siku ya leo tunataka tuone Kenya yetu ikiwa na amani, na maombi yangu na kilio changu, ninafunga kila njia zote za ubaya, ninafunga kila njia zote za ulaghai, ili ndiposa Mungu akasimame na amani yake. Kenya yetu ikafunguliwe kuwa na amani. Walio katika kuchunguzwa wakiwa katika hospitali, ninatuma roho wa uponyaji na mashini inatoka mbinguni ya Mungu ikajaribu kupima hawa watu, ili ndiposa watoto wakiwa sio wagonjwa tena. Oh, haleluya! Kwa hivyo ninajua Mungu atasimama nasi, Kenya yetu itapata uponyaji. Nauliza mabishop wasimame na kusimama na kuongoza maombi kwa Roho Mtakatifu, ili ndiposa Kenya yetu iwe na amani, ili ndiposa kila dunia iliyo na maradhi ipate na amani. Tunajua hiyo ugonjwa imeingia katika kila dunia, na ninajua Kenya yetu tutaomba, sisi ni waombaji. Kenya imeruhusiwa kuomba, Kenya imeruhusiwa kutenda kila kazi ya kuomba, na makanisa imeruhusiwa kuomba. Lakini siku ya leo kumekuwa na shida kwa maombi na kuomba, lakini sisi walio na nafasi mahali unakaa Mungu ako hapo, omba. Askari ukiwa unaenda na unatembea, omba. Na kazi yote tutakuwa pamoja. Wewe ni mwanadamu, tutaomba. Na ninakwambia tutaomba. Na ukiwa hakuna ugonjwa, jua wewe hata kutembea ambao unatembea ukose kuomba, hutazuiwa, ni kwa sababu uko kakwasi. Hiyo ugonjwa inaingia kwa mtu alio mtu, haingii kwa mnyama, inaingia kwa mtu. Kwa hivyo na sisi wote, akiwa askari unatembea, kiwa katika bunduki, bunduki pamoja na kuomba, bunduki rungu pamoja na kuomba, ili ndiposa Bwana atende makuu. Ninajua ukiwa mwombaji na uwe hata adui sikuingie, askari hautakuzwa na mwadui, kwa sababu umefunikwa na damu ya Yesu Kristo aliyokuwa msalabani juu ya dhambi zetu. Hataona, anajua. Biblia inasema tutii mamlaka, mamlaka yote yatoka kwa Mungu. Na hata wa sasa siku ya leo hatuendi katika makanisa, lakini tumesimama mahali unasimama, hata ikiwa ni kwa mlima, nena ukemee kila chochote kilio kinyume na ile neno la Mungu, na ile neno ya kuhangaisha watu, na ile magonjwa imetumwa yote iangamie, magonjwa yote ya kila aina yote ikatetemeke katika jina la Yesu. Waliokalazwa katika hospitali ninasema wakainuke. Nimetuma Roho Mtakatifu ili wakainuke na wakapokea uponyaji, na serikali yetu ikawa na amani katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ufalme ushuke, na ninaomba ufalme ukashuke. Ninaomba upendo ukashuke Kenya. Ninaomba upendo ukashuke. Wingu yote ambaye sasa imekuja, nimeita wingu ya Mungu ikavunja ile giza zote za wingu za mapepo machafu na kila maradhi ya korona yote ikaishe katika jina la Yesu aliyo hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninahitaji kuona nguvu zako na zikatende kazi.
Mwana mfalme.
Bwana, ninakuinua Yesu ulio hai na ukatende makuu.
Jina lako inuliwe na ufalme lako onekane, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Wacha nishukuru kwa sababu ya watu ambaye waliokuwa na watu na magonjwa. Ninataka tuombe. Hata ukiwa wapi, nisikize na tuombe pamoja na wewe. Baba wetu ulio mbinguni, jina lako itukuzwe. Ninafungua maisha ya dunia kuwa maisha ya ukweli. Yesu mtakatifu mfalme, ninakuinua kwa sababu wastahili. Tazama kilio yote imeingia katika dunia. Bwana, kila mahali palio mwanadamu, yeye aliona mfano wako, ninajua ni mwanadamu na ninamkabidhi kwa mkono wako. Wewe ndio muumba. Naomba kila mmoja apokee uponyaji kutoka Amerika, kutoka kila nchi na Kenya yetu. Ninasema, ninasimamisha hiyo magonjwa leo. Ninasema hiyo magonjwa yote ishe katika jina la Yesu, ikaishe katika jina la Yesu. Naikemea katika jina la Yesu. Fire in the name of Jesus. Siku ya leo hata niwe sijaenda kanisa, nitasema jina la Bwana itukuzwe. Nitasema Kenya yetu ibarikiwe. Nitasema katika jina la Yesu ugonjwa ishe. Bwana wetu ulio mbinguni, jina lako itukuzwe na ufalme lako onekane. Na ni katika jina la Yesu taomba na kuamini.